Assalamu alaikum, usisogeze video hii. Mimi ni mwalimu wa Quran kwa njia nyepesi, na leo nataka tudiskasi jambo moja muhimu sana. Usijali kuhusu kidole changu, ni mbwa amening'ata. Wazazi wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, ni ipi njia bora kwa mwanafunzi katika kujifunza, kwenda madrasa au kusoma mtandaoni? Na mimi nimekuwa nikiwajibu wazazi kuwaambia kwenda madrasa ni njia nzuri sana ikiwa unahitaji mwanao kuona mazingira ya Kiislamu au kuona watoto wenzake wengi wa Kiislamu au kuona misikiti, lakini katika kujifunza muda mwingine madrasa sio sehemu ya ubunifu, kutokana na walimu wanashindwa kufundisha kwa usahihi kwa sababu ya wingi wa wanafunzi. Hivyo mimi nina uzoefu wa sehemu zote mbili, kufundisha madrasa na njia ya mtandaoni, lakini nafundisha zaidi mtandaoni, klasi ya private, mwalimu na mwanafunzi peke yake. Na ikiwa namfundisha mwanafunzi yeye mwenyewe kwa WhatsApp video au application ya Zoom meeting, huwa cha kwanza natengeneza furaha na ninafanya klasi ionekane nyepesi zaidi. Nazingatia sana kitu kinachoitwa uzoefu, kwa sababu uzoefu wangu na furaha ya mwanafunzi ndiyo inayoleta ushiriki mzuri. Ikiwa mwanafunzi hana hamu ya kusoma, vipi italeta ushiriki mzuri katika darasa? Nimekuwa nikifanya hivi katika ufundishaji wangu na sijui kwa nini walimu wengi hawazingatii hili. Na pia hakikisha umejiunga pamoja nasi katika mafunzo ya Quran. Wasiliana nasi kupitia namba hizi hapa. Maasalam.